Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chenu kizuri mkipendacho cha Uliza Ujibiwe. Tukiwa leo ni siku ya Jumamosi, tukiwa pamoja kuanzia muda huu, kuanzia mida hii mpaka takriban saa zima, kwa tutashirikiana pamoja kutokana na namba ambazo zitakuwepo katika runinga yenu. Mtupigie tuwasiliane. Ni wakati murua kabisa wa kuwasiliana na kuweza kusoma kwa kipindi hiki cha usiku na kuweza kuuliza swali ambalo linakusumbua, tuweze kusaidiana kushirikiana katika hayo ili kila mmoja biidhnillahi tabaraka wa taala aweze kupata ufahamu kuhusiana na masala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu hii ya Kiislamu. Naam, ni wakati ambapo ni kila Jumamosi na kila Jumapili na Jumatano tunakuwa hewani muda huu kwa ajili ya kushirikiana na ninyi ndugu zetu katika imani kwa muda huu, kwa sababu ni kipindi cha kusoma, hali ya kuwa upo nyumbani umepumzika. Twende moja kwa moja kwa kupokea namba ya simu. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Assalamu alaikum.
Ongeza sauti zaidi ya simu yako sikupate vizuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaongea na Mwalimu Mudassiru kutoka mkoa wa Kagera.
Naam.
Unaongea na Mwalimu Mudassiru kutoka mkoa wa Kagera.
Samahani, hiyo sauti yako ipo chini kidogo, nijaribu kubadilisha simu yako ili niweze kukupata vizuri. Samahani kidogo.
Unaongea na Mudassiru.
Halo? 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 Halo mtazamaji? Oh, umepotea hewani. Halo mtazamaji?
Halo. Halo.
Halo?
Assalamu alaikum.
Nafikiri itakuwa kuna tatizo la mitambo hapa kidogo, naweza sipati swali lolote wala kumsikia mtazamaji.
Halo, assalamu alaikum.
Halo? Halo mtazamaji? Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea namba za simu. Tunaweza kupokea maswali kwa muda huu kwa sababu tupo hewani moja kwa moja, ni wakati wa maswali na majibu, kwa sababu kipindi cha kusoma hali ya kuwa tupo nyumbani muda huu ni siku ya Jumamosi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo ni siku ambayo ya kuweza kuwa pamoja ninyi katika kipindi chenu kizuri cha Uliza Ujibiwe, tuweze kuwasiliana, tuweze kupata maswali na sisi inshallah biidhnillah tutakuwa ni wenye kuwasiliana na ninyi kipindi hiki, kwa sababu tumo nyumbani. Ni muda watu wamerejea manyumbani, wamepumzika. Kwa hivyo ni kipindi cha kushirikiana pamoja ili tuweze kusaidiana, tusome dini yetu katika njia mbalimbali. Tukiweza kupata muda wa kwenda darasani, basi wale ambao wanaweza kwenda darasani basi waende darasani, na wale ambao wanaweza kupata muda kama huu basi tushirikiane, kwa sababu ni kipindi cha kuwa pamoja, kwa sababu dini yetu ni dini ya kusoma. Tunatakiwa kusoma kwa ajili ya naam, tunaweza kushirikiana kwa sababu ni kipindi cha kusoma kwa pamoja na kuweza kusaidiana, kwa sababu dini yetu ni dini ya kusoma na kuelimishana. Wapo ambao wanakuwa tayari wamekwisha pata elimu kiasi. Halo mtazamaji. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Shabani Ngalawa kutoka Kilindi, Tanga.
Nani?
Shabani Ngalawa kutoka Kilindi, Tanga.
Ali Ngalawa.
Shabani Ngalawa kutoka Kilindi, Tanga.
Shabani, okay. Naam, swali lako.
Langu linauliza kwamba hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyoweka uzu kauweka vipi, labda hizi dua hizi la kusema kina watu wafala hada bismillahi kaweka hivyo au hajaweka na hizo
Udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka vipi?
uzu kaweka vipi uzu Mtume namna alivyoweka uzu?
Naam, basi. Haya basi inshallah nimekupata swali lako vizuri. Kuna swali lingine?
Sina, ndio hilo tu.
Basi shukrani kwa swali lako hilo. Tushirikiane pamoja. Huu ni muda wa kututumia maswali yenu mbalimbali tuweze kushirikiana usiku huu. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe. Naam mtazamaji. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mnaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Yahya Hassan nikiwa Mombasa, Kenya.
Yahya Hassan. Habari za Mombasa huko?
Naam.
Naam, nani swali lako leo?
Sasa Sheikh, swali langu,
Naam. Ndio.
kuna uvumi unaenea katika vyombo vya mitandao na sauti pamoja na video kwamba kuna mtu sijui alioteshwa, mtu afungue msahafu ndani atapata unyele au ule nyele tuseme hata semekana ni udevu wa Mtume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa watu wakawa wafungua misahafu na huwa kweli wapata unyele ama kitu kama hicho katika msahafu.
Ndio.
Sasa itikadi kama hii, alafu asijue tukua huo unyele utia kwenye maji wakoroga, alafu anwa.
Naam, na hata huko kwetu umefika.
Sasa shekhe, itikadi kama hii, naam, ha?
Ndio. Hata huko kwetu uvumi huo umefika. Naam.
Sasa shekhe, nataka watanabahishe watu na upotofu kama huu, manake watu wanapotea sana na wengine wanaitukulia kwamba ni kweli haswa ukifanya hivi itakuwa hivyo.
Naam.
Sasa shekhe, nakuomba kidogo watanabahishe watu na wasikilizaji kwa mambo kama haya inshallah.
Basi shukran, asante sana kwa naam, asante kwa swali lako. Inshallah baada ya muda tutakuwa tutawasaidiana katika hilo.
Inshallah, shukran wa jazakallahu khair.
Waiyakum, waiyakum. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu. Namba ipo katika runinga yenu. Jaribu kupunguza sauti ya runinga yako alafu tuwasiliane tuweze kusikilizana vizuri. Naam, ni kipindi cha kusoma, hali ya kuwa usiku watu wamerejea majumbani. Lakini tunawasiliana kwa sababu tuna mitandao siku hizi hii mizuri inayotupesishia kusoma kwa kweli kuliko pengine mtu angefunga safari kumtafuta shekhe aliye mbali ili aweze kumuuliza swali lake. Lakini leo hii tunatumia hii mitandao mizuri hii ambayo alhamdulillah ni katika ule wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutusaidia na ili tuweze kufahamu dini yetu kwa uwepesi zaidi kuliko ambavyo pengine waliotutangulia walikuwa wanachukua gharama kubwa, wakati mrefu wakisafiri wa kutumia vyombo vya tabu, wanyama. Kwa hiyo iliwachukua muda mrefu kuweza kupata elimu ya jambo fulani, lakini leo alhamdulillah hakuna mtu ambaye atakuwa na hoja kwamba yeye hana elimu. Tunaona mpaka tunawasiliana na watu wa nje kuweza kushirikiana na sisi, ni jambo la kheri, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli ni jambo zuri, kwa sababu somo dini yetu hii bila watu kuwa ni wenye kusoma na kuelimika vizuri, basi mambo mengi yataingizwa ndani yake na yataharibu, yatakuwa ni yenye kuharibu dini yetu, kwa sababu baadhi ya watu wanaingiza mambo ambayo yanaweza kupelekea dini hii kuweza kuharibika. Watu watakapoachana na kitabu cha Allah na suna sahihi za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kipindi cha kuharibika dini. Naam, wapendwa naam mtazamaji. Halo, nzuri.
Halo, habari.
Assalamu alaikum.
Nataka kupiga. Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Naam.
Habari zaidi bana.
Salama, unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali Nasr, niko Tinde, Shinyanga bana.
Ali Nasoro wa Shinyanga.
Ndio.
Naam, na swali lako?
Swali langu mimi nauliza swali moja basi.
Naam.
Mimi ni katika dini tumeambiwa kwamba
Ndio.
mtoto mwema ni yule anayemwombea dua marehemu baba yake, mzazi wake aliyefariki.
Sahihi.
Na je, mzazi kule kaburini na yeye anamwombea dua mtoto huku ambaye yuko hai, na yeye anaomba dua kule.
Marehemu kumwombea mwanaye.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza hilo moja.
Okay, naam.
Yani mzazi kumwombea mtoto baada ya kuwa amefariki.
Ndio. Yeye mzazi kule kaburini.
Okay, nimekupata swali lako vizuri. Una swali jingine?
Hapana, swali ni hilo kwanza inshallah.
Basi shukran, jazakallahu khairi. Naam, wapendwa watazamaji, tuwasiliane, ni kipindi cha kusoma, na ili tuwe ni wenye kusoma vizuri dini yetu, basi ni vizuri tukaangalia katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, mtazamaji. Halo.
Asalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi? Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Radhia, niko Morogoro.
Hadia.
Ndio.
Radhia.
Ndio.
Radhia wa Morogoro, eh? Naam, swali lako?
Swali langu nasema kuzuru makaburi inaruhusiwa
Kuzuru makaburi, eh?
kwa sababu
Naam.
mimi hapa nilikuwa na mzazi wangu.
Ndio.
Sasa nina Singida ndio kwetu, lakini naambiwa amezikwa Morogoro, sijajua alipozikiwa, lakini kuna mtu anajua. Sasa nataka nipeleke, inaruhusiwa na ijuzu?
Yaani ulizuru makaburi alafu ukaambiwa nini?
Yaani mzazi wangu alifariki, mimi ilikuwa bado mdogo babangu.
Naam.
Sasa nimekuwa nimekufa Morogoro, sasa nataka nipelekwe nikaone, inasihi au
Okay, vizuri. Nimekupata swali lako. Una swali lingine?
swali lingine kuomba dua, kwa mfano unafukiza ubani inasihi?
Naam. Kufanyaje? Kusikiliza, kuomba dua?
Yaani unakuta watu wanaomba dua alafu wanafukiza, unaambiwa chukua ubani ufukize, alafu unasema maneno, inasihi?
Dua na ubani maana. Okay, nimekupata maswali yako basi shukrani, nimeyapata yote mawili. Fanya inshallah subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni wenye kuja na majibu maridhawa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, nashukuru kwa maswali yenu, kwa wale ambao wanashiriki. Tuwe pamoja kwa muda huu takriban wa saa nzima. Naam, mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Naam, halo. Naam, unaitwa nani na uko wapi? Oh, ametoweka hewani, yupo tayari huyo. Tunaendelea. Namba ya simu inaonekana katika runinga yako, tumia hiyo namba upige, tuwasiliane, tusome kupitia muda huu mchache. Naam, mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Mohamed Hamisi Kijepele kutoka Mtwara.
Nani?
Mohamed Hamisi Kijepele kutoka Mtwara.
Muhammad wa Mtwara huko. Naam, Sheikh Muhammad, swali lako. Swali lako Sheikh Muhammad. Halo Muhammad.
Swali langu naulizaje?
Ndio.
Mtume Muhammad anasema waiteni jina langu kwa watoto wenu kwa wingi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
Naam.
Ndio. Kwa hiyo nakusikia, endelea.
Kwa hiyo swali langu kwamba Muhammad na sisi tunaitwa Muhammad tuna utofauti au ni jina lile lile moja?
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad na Muhammad.
Wakati mwenyewe amesema waiteni watoto wangu jina langu kwa wingi, sasa ataniangalia ni jina moja au ni tofauti kutokana na matamshi au likoje hilo?
Basi nimelipata swali lako vizuri. Naam. Shukrani, inshallah fanya subira, baada ya muda tutakuwa ni wenye kupatia jawabu.
Inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu. Muda ndio huu wa kuuliza ili ujibiwe, pengine kuna kitu ambacho kinakukera. Nao mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Basi inshallah tunaendelea kupokea maswali na halo mtazamaji. Halo.
Halo.
Usijisikilize katika TV, samahani.
Halo.
Naam, halo. Salamu. Naam.
Ni Mwanasha kutoka Muheza, Tanga.
Mwana nzuri, alhamdulillah.
Habari yako?
Mwanaasha wa Tanga, swali lako.
Ndiyo, swali langu, nina mume wangu,
Ndio.
lakini mume huyu baada ya baba yangu kuumwa hakushirikiana na mimi mpaka amefariki, hakushirikiana na mimi na mpaka sasa kwamba hakufika katika mazishi ya baba yangu wala kule alikozikwa baba yangu.
Ndio. Ndio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam. Ndio.
Je, mume huyu nakuhusiana kuendelea kuishi naye?
Manake mume hakushiriki, si ndio?
Ndiyo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya dakika chache tutakuwa ni kupatia jawabu zuri inshallah. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali. Tumebakiwa na swali mawili kwa sababu ya wakati. Tunabakiwa na maswali mawili na mtazamaji.
Naongea na Abduraza Kimbara kutoka Muleba.
Nani? Nani unaitwa?
Hello?
Halo mtazamaji, kaa sehemu nzuri hapo pana kelele, sikusikii vizuri. Unaitwa nani?
Abduraza Kimbaraka.
Albert Michael.
Abduraza Kimbaraka.
Abdurazak, eh?
Abduraza Kimbaraka.
Abdurazak Mbaraka.
Unaongea na Abduraza Kimbaraka kutoka Kagera.
Okay, Kagera. Naam, swali lako.
Swali langu ni kwamba,
Naam.
hello,
Ndio, swali la kusikia, endelea.
ni kwamba
Ndio.
swali langu nauliza kuhusu Muislamu
Ndio.
akiwa na swali
Ndio.
sasa, ataweza kunyanyuaje mikono yake inapita kwenye katikati ya kifua au kwenye mabega au kwenye masikio?
Mikono wakati wa kufunga, wakati wa kuswali au wakati wa kuhirimia kuswali?
Kuanza kuswali unaweza kunyanyua mikono mpaka wapi?
Okay. Wakati wa kuhirimia sio?
Naam,
Inaitwa kuhirimia hiyo katika sala. Naam, shukrani kwa swali lako. Kuna swali jingine?
hamna alipo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakupatia jawabu zuri tu.
Inshallah.
Naam, tunapokea swali la mwisho kwa siku ya leo. Tulikuwa ni maswali matatu ya tulikuwa tunasubiri ya mwisho, halafu tuangalie majibu. Naam, halo mtazamaji. Halo mtazamaji. Punguza sauti ya runinga yako alafu nisikilize kupitia simu yako. Naam, unaitwa nani na uko wapi? Oh, bahati mbaya imekatika. Tunapokea swali la mwisho, tunasubiri swali la mwisho alafu inshallah tupate mapumziko kidogo. Tukirejea tutaangalia majibu ya maswali yenu ambayo umetutangulizia. Ni kipindi cha kusoma kupitia muda huu wa kuuliza na tuweze kujifunza, kwa sababu kuna watu wengine fursa ya kuingia madarasani wamekosa, watu washashughulishwa na mambo mengi, lakini wana mambo mengi sana ya kujiuliza na wayafahamu. Kwa hiyo inshallah tupo hapa kwa ajili ya kusaidiana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale ambayo ametuelimisha na sisi kuweza kugawana na ninyi, kwa sababu hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fikisheni kwangu walau aya moja. Sasa mtu anapokuwa anacho elimu kiasi fulani, basi ni vizuri akawafikishia wenzie. Basi alimuhimu tu ni katika ile hali ya kujitahidi kufikisha katika njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu usitumie vitu vingine au visa ambavyo havipo. Na mtazamaji, halo halo mtazamaji, halo halo, no, amekatika. Tunasubiri swali moja tu la mwisho tupate mapumziko, alafu tuta. Naam, halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdurazaki kutoka Dodoma.
Sheikh Razaki.
Naam.
Sheikh Razaki wa Dodoma eh?
Swali langu Dodoma,
Naam. Aha, swali lako?
Swali langu katika swala, katika rakaa mbili zile za mwanzo mtu anasoma Suratul Fatiha na sura ambayo ataweza katika Qur'ani.
Ndio. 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 Naam.
Je, baada ya hapo kuna wajibu wa kusoma sura baada ya sura Suratul Fatiha na nyingineyo baada hiyo, ama iko vipi?
Yaani katika zile raka mbili za mwisho zilizobaki,
Ehe,
yaani kuna ulazima wa kusoma tena na sura nyingine baada ya suratul Fatiha, si ndio?
ndio naulizia swali langu liko hapo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni wenye kupatia jawabu Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Nafikiri ndugu zangu katika imani, tumemaliza maswali kwa siku yetu ya leo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi tuweze kuangalia majibu ya haya maswali yenu inshallah.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza tena kutupa fursa ya kuweza kukutana tena baada ya mapumziko mafupi kuweza kuangalia majibu ya maswali ambayo mmetutumia kwa muda mchache uliopita. Naam, kwa siku yetu ya leo tulianza swali ya ndugu yetu Shabani Ngalawa wa Tanga. Yeye alikuwa anaulizia kuhusiana na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa vipi? Naam, kwa hakika udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa kama ufuatavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kwanza akitumia chombo. Zama zake ilikuwa akitumia chombo, kwa mfano kama kopo fulani au ndoo ya kiasi cha maji kiasi tu, kiasi kidogo ambacho kilikuwa kinamtosheleza katika viungo vyake. Sio haja ya kuwa na maji mengi au ndoo nzima mtu akawa anaitumia katika udhu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiwa ni alfajiri, alikuwa anasema mara nyingi mtu akiamka alfajiri kwanza asafishe mikono yake mara tatu nje ya chombo. Kwa hiyo anamimina katika mkono wake mara tatu, alafu ndio hapo tena anaingiza mkono wake kwa ajili ya kupeleka mdomoni, na hii inakuwa ni baada ya kupiga mswaki kama ilivyo kawaida. Kisha akishasukutua mdomo wake mara tatu, anaingiza maji kwa ajili ya kuyachezesha katika koo mara tatu, anayatema, alafu anapandisha maji puani mara tatu, kisha anayatoa. Usiingize kwa nguvu sana, kwa sababu yanaweza kukuumiza katika ndani ya pua zako. Unaingiza kiasi, alafu unayatoa mara tatu. Hii yote ni usafi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, na ndio maradhi mengine pengine kama corona na haya tunavyosikia hawa virus huwa wanapenda katika koo na katika pua. Kwa ajili hiyo basi tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi Waislamu tunapotia udhu tuanze kufanya hivyo. Kisha anasafisha uso wake mara tatu. Kwa hiyo ni uso wako ni kuzunguka eneo lote hili mpaka chini ya kidevu. Kwa hiyo unausafisha uso wako wote huu mara tatu. Kisha alikawa anakosha mkono wake wa kulia mpaka katika fundo mbili hizi. Kwa hiyo anakuja mpaka katika usawa wa juu wa kiwiko chake nini, fundo mbili hizi anakuja mpaka juu. Kisha mkono wa kushoto mpaka katika juu ya kongo mbili hizi. Kwa hiyo anakuja mpaka hapa. Tujitahidi kwa sababu kuna watu wengine mavazi yao yanakuwa yanabana kiasi ambacho hata akifika udhu anaishia hapa na yeye anaishia hapa udhu wake. Akishia mtu hapa chini ya fundo mbili hizi, basi udhu wake unakuwa ni batil. Kwa hiyo inatakiwa ukoshe mpaka juu kwa mkono, baada ya mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Kisha Mtume alikuwa anaingiza vidole vyake katika chombo kama hivi, maana ataingiza mpaka ndani, alafu anavitoa, hachukui maji. Anapaka kuanzia mwanzo wa kichwa chake mpaka kisogoni, anapeleka nyuma, kisha anarejesha mbele mara moja tu. Na hiyo maji hayo hayo baada ya kupeleka hivyo, anaingiza vidole hivi vya shahada katika masikio yake kwa ndani, na hivi vigumba vinapita kwa nje mara moja tu. Hiyo ni kichwani, amemaliza pamoja na masikio. Kisha anakosha mguu wake wa kulia mpaka katika fundo mbili juu kidogo, katikati ya muundi, alafu na mguu wake wa kushoto hali kadhalika, na vidole vya miguuni anaisua, kwa maana vidole vya miguuni kama hivi anaisua katikati ya hivi vidole, kwa sababu wakati mwingine vinakuwa kuna uchafu na hata bacteria, virus fulani, wadudu wanaweza kuwa wanashambulia. Utaona kuna watu wengine wanakuwa wameathirika katikati ya miguu yao, hii ni kutokana na uwepo wa wadudu hao ambao wanakuwa wanasababisha uchafu huo. Kwa hiyo anakuwa Mtume amemaliza udhu wake namna hiyo, na anapokuwa vile vile amekosa maji kama ilivyokuja katika Qur'ani, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kama mkikosa maji basi tumieni mchanga. Kwa hiyo alikuwa akitayamam, na tayamam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tu anapiga katika mchanga, kisha anaondoa pengine zile kokoto kubwa kubwa, alafu anapangusa uso wake na kisha kiganja chake cha mkono wa kulia, kisha kiganja cha mkono wa kushoto, anakuwa amemaliza, anaondoa tena zile athari za mchanga mkubwa mkubwa, kisha anaswali. Kwa hiyo ulikuwa ni udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa uchache ni hivyo. Swali letu la pili ilikuwa ni ndugu yetu Yahya Hassan wa Kenya.
Yeye alikuwa amezungumzia kuhusiana na uvumi ambao na sisi tumewahi tumeupata huku kwetu. Yeye ndugu yetu Hassan anatokea Kenya, Mombasa, Kenya. Anasema kuna uvumi umevuma kwamba kuna eti unywele ambao unadaiwa kwamba ni ndevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakutwa katikati au ipo katikati ya misahafu. Ukifungua katikati basi unaikuta hiyo ndevu, na hiyo ndevu ni kwamba ati watu wamesahau dawa ya korona iko wapi. Dawa ya korona wanadai kwamba sasa inapatikana katikati ya msahafu. Ukifungua msahafu utakuta ndevu moja au mbili au tatu. Basi chukua ule ndevu, ingiza katika chombo cha maji, kisha koroga, alafu unakunywa, korona yote inaondoka. Hizi zote tunaita ni khuzaabalati wal khurafati, au na ujinga ambao baadhi ya watu wanao mpaka leo na wanazidi kueneza. Huyo ni shetani anatuchezea katika akili zetu. Kwa hakika huo ni uongo wa hali ya juu. Kwa sababu gani tunasema? Ni kwa sababu hii misahafu kwanza haijaanza kutengenezwa leo, imeanza miaka nyingi. Au imekuwaje leo ndio misahafu iwe na ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio misahafu imetengenezwa mamilioni na mingine ilishachakaa na mingine imekwisha na imeshatupwa katika maboksi kwa sababu ya kule kuchakaa kwake, na mpaka leo ipo na mingine ipo mingi tu katika dunia nzima hii. Sasa je, hizo ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni nyingi kiasi gani za kuweza kujaza misahafu yote hii ya duniani iwe kwamba inapatikana? Huu ni uongo ambao hauwezi kuvumilika wala kuelezeka, kwa sababu ni ujahili, kwa sababu watu wanajaribu kupotosha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tiba sio ndevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tiba ya maradhi mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema, lam yanzilillahu dai illa wa anzala dawa fatadawau ya ibadallah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakushusha maradhi isipokuwa ameshusha na dawa yake, basi tafuteni dawa enyi waja wa Allah. Kwa hiyo akabainisha kuna dawa za mitishamba ambazo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitumia, na hivi sasa tuna madawa haya ya kihospitali ambayo tunatumia hali kadhalika, yale ambayo hayana madhara basi ni vizuri kuwa ni wenye kutumia, lakini kwamba ati unywele wa mtume au Mtume sallallahu alaihi wasallam ndevu yake, huu ni uongo na haukubaliki hata kidogo. Kwa kweli ni mambo ya kizushi haya kwamba kuna mtu mwingine alilala kwenye kaburi la Mtume, ni mfanyakazi wa usafi wa makaburi ya Mtume, akaoteshwa sijui hivi na hivi. Alimuhimu hizo karatasi zinakuja baadaye zinasambazwa duniani, watu wanatoa kopi na wote tunafilisiwa kwa sababu ya ujinga. Mtu akisoma kwamba kuna mwingine alidharau alafu akutoa kopi kwa Waislamu wenzie, matokeo yake yeye mwenyewe nyumba yake ikaungua na mali zake zikapotea, sio na watoto wake. Na wewe Muislamu usidharau kwamba hii barua lazima uisambaze. Hizo ni khurafat. Muislamu asishughulishe na ujinga kama huu, ni upuuzi ambao hauna athari yoyote kwa mtu ambaye atautelekeza. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na uvumi wa namna hii, kwa sababu si ukweli, bali ni shetani anacheza na sisi. Na unaweza ukafungua baadhi ya misahafu ukakuta kuna nywele. Hii inawezekana kwa sababu wanaofanya kazi ya kutengeneza misahafu ni ndugu zetu kutoka Asia mara nyingi, na wao wana nywele, wana ndevu, hali kadhalika. Kwa hiyo katika kule kufanya kazi inawezekana unywele ukachomoka ukaingia katika msahafu, unywele au ndevu zake hali kadhalika. Kwa hiyo haiwezi kuwa hiyo ndio nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ujinga, wala haufai kufanyiwa kazi, wala watu wanaacha kuchukua msahafu wakasoma kwa ajili ya kumtambua Allah, wanachukua misahafu wanaanza kupekua kwa ajili ya kutafuta ndevu eti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache upuuzi na ujinga huo, tusome Qur'ani tangu mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kutafuta fadhila za kisomo cha Qur'ani tukufu. Naam, ndugu yetu mwingine alikuwa ni Ali Nasoro wa Shinyanga, yeye anauliza kwamba je, ni kwamba mtoto anapokuwa mwema, katika miongoni mwa vitu ambavyo marehemu akifariki vinamsaidia ni anapokuwa amemwacha mtoto mwema, katika vitu vitatu vile. Lakini cha kwanza maana yake ni mtoto mcha Mungu, alafu sadaqatun jaria na elimu yuntafa'u bi, kwa maana na elimu yenye kumfaa yule marehemu. Kama atakuwa alikuwa anafundisha, alikuwa anatoa darsa, anatoa mawaidha, basi biidhnillah itamsaidia hata kaburini. Amejenga msikiti, kajenga chuo, fadhila za vile ule ujenzi utamsaidia, na mtoto mwema aliyemwacha. Kwa hiyo anauliza, mtoto anaweza kumwombea mzazi wake, sawa. Je, maiti anaweza kumwombea mtoto au ndugu yake au jamaa zake au nani? Hapana. Ukweli ni kwamba haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi moja tena nimepata kuiona kwamba mzazi anapofanyiwa jambo zuri na mtoto wake aliyekuwa hai, basi na mtoto na marehemu naye yule mzazi anamwombea mwanaye aliyekuwa hai huku duniani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hadithi hiyo haijathibiti, na Sheikh Al-Albani amesema ni hadithi dhaifu, kwa maana haikuthibiti. Kwa hiyo ni katika mambo ya ghaibia, lakini baadhi ya wanachuoni wanaeleza, wanasema ni mambo ya ghaibu ambayo hayajathibitishwa wala kukataliwa. Lakini ni kama inawezekana Allah akamuitikia marehemu anatuombea dua, hilo hatujabainishiwa wala hatuna dalili iliyoko wazi inayothibitishia jambo hilo.
Swala letu lingine, ndugu yetu dada yetu Radhia wa Morogoro anaulizia kuhusiana na kuzuru makaburi. Kwa hakika jambo hili kwa wanawake hasa, manake maana yeye dada yetu Radhia ni mwanamke. Kuna khilafu ya wanachuoni katika wanawake katika kuzuru makaburi. Ama kwa wanaume halina khilafu. Wanaume wanaruhusiwa kwenda kuzuru, wanaume wanakwenda kuzika. Lakini katika khilafu iliyokuwa kwa upande wa wanawake hawajakhtilafiana kuhusiana na siku ile ya kwenda kuzika, kwamba je, na wanawake wanaruhusiwa? Wamesema hapana, mwanamke haruhusiwi ile siku ya kwenda kuzika. Wameikhtilafiana wanachuoni katika siku ya ziara, baada ya kuwa mtu ameshazikwa, baada ya kuzikwa, je, wanawake wanaweza kwenda kuzuru makaburi? Hapo kuna ikhtilafu. Na wanachuoni wengi, hata wengine ni wakubwa tu, Allah wahifadhi na warehemu, wengine ambao wameshatangulia mbele ya haki, wamekataza. Na wanastadili katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu zawarati alqubur, kwa maana Allah anawalaani wanawake wanaokwenda kuzuruzuru makaburi. Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, ana kitabu Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani ana kitabu chake kinaitwa Hukumu ya Mazishi na Mazushi yaliyozushwa katika ibada hii ya msiba. Kuna kipengele hiki wamekizungumzia na mimi nimeipitia, alhamdulillah, nashukuru kwa Allah, amepita katika mapito mazuri. Mimi nimeyapenda binafsi kwamba lengo kubwa hasa la Mtume au ibada hii ya kuzuru makaburi, lengo kubwa la kwanza ni kulainisha nyoyo. Na akasema Sheikh Al-Albani, je, kina mama hawahitaji kulainisha nyoyo zao? Vile vile kujikumbusha umauti, je, kina mama hawaruhusiwi kujikumbusha umauti? Kwa hiyo akasema iliyokuja ile hadithi kwamba Allah amewalaani wanaokwenda kuzuruzuru makaburi ni kwa wale ambao wanakwenda kuzuru makaburi mara kwa mara na wanakwenda bila ihtiramu wala heshima ya makaburini. Ima wanakwenda kule mara kwa mara alafu wanakwenda mutabarrijati, kwa maana wanakwenda hali ya kuwa hawajistiri maungo yao vizuri na wanafanya mambo ya kishirikina ambayo hayakuthibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanaingia katika laana. Lakini kwamba mwanamke hali na yeye vile vile anahitajika kulainika nyoyo yake, tena pengine zaidi kuliko hata wanaume, sababu wanawake wengi wanateleza, wanawake wengi wanaharibikiwa katika maisha yao ya kidunia kwa sababu ya kughafilika na mambo haya ya misiba. Kwa hiyo akasema Sheikh Al-Albani kwa rai yake na juhudi aliyofanya na kuonyesha dalili mbalimbali. Kwa mfano, kuna hadithi Mama Aisha radhiallahu anha alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekea katika makaburi ya Baqi'. Kwa hiyo alipomfuata kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, ulikuwa ni usiku, Mtume akafika makaburini, Mama Aisha bila ya Mtume kutambua akamwona Mtume amenyanyua mikono yake anaomba dua. Baadaye akarudi ndani na hali ya kuwa na Mtume naye akarudi. Alipofika ndani, kwa sababu alitoka ghafla, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikwenda wapi? Akamwambia, nilikwenda kuzuru makaburi, nimeamriwa na Jibrili kwamba Allah ananiambia nikawaombee dua watu wa Baqi', makaburi yaliyoko kule Madina, niwaombee dua. Kwa hiyo nimeenda kuwaombea dua. Akamwambia, umeomba dua gani? Ndio akawafundisha ile dua ya kuzuru makaburi. Assalamu alaykum dara qaumin mu'minina wal muslimina antum sabiquna wa nahnu qadimuna yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna wa nas'alullaha lana al-afiya wa inna insha Allah bikum lalahikun. Dua hii Mtume akamfundisha Mama Aisha. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani amestadili na dalili hii kwamba ingelikuwa ni katazo kwa wanawake kuzuru makaburi, basi asingechelewesha kumbainishia. Wataakhuru albayani inda alhaja la yajuz, kama kaida hiyo inavyosema kwamba kumbainishia, angembainishia kwamba hii dua wewe hapana, haikuhusu kwa sababu wewe hauyazuru makaburi. Lakini Mtume akamfundisha Mama Aisha. Kwa hiyo kule kumfundisha mtu Mama Aisha ni kwamba hiyo anajuzu na yeye akipita makaburi na kizuru makaburi aende akatolee salamu. Kwa hiyo kuna hoja ambayo amezitumia Sheikh Al-Albani, sio muda wake haututoshi hapa kuweza kuzibainisha zote, bali imepita hivyo kwamba inajuzu kwa wanawake kwenda kuyazuru makaburi, lakini waende kwa heshima na adabu na akhlaki za Kiislamu vizuri, na wasiseme maneno ya hujra kama walivyokatazwa wanaume, kwa maana maneno ya kishirikina. Asije mtu akafika pale akasema baba niombee na bana mimi niondoke duniani salama, akaanza kumlilia baba yake, kumuomba baba yake, pengine amuombee kwa Allah. La yajuzu. Cha muhimu ni kwenda kuwaombea dua hiyo aliyofundisha Mtume, na dua nyingine utaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukubali kadari ya Allah iliyopita kwa kuondokewa mtu na mtu wake aliyekuwa pengine akimpenda. Kwa hiyo hiyo inajuzu kwa wanawake kwa rai hiyo. Kwa upande wangu na nilivyopita na hoja zilizopita ni kwamba inajuzu kwa wanawake kuyazuru makaburi. Naam, dua swali lake lingine nilikuwa nauliza kuhusiana na dua kwa kutumia ubani. Hili ni jambo halikuthibiti katika Uislamu. Kwamba hata Sheikh Nasiruddin, Sheikh Abdullah Nasr, mfasiri wa Qur'an, Abdullah Saleh Farsi, afwan, Sheikh Abdullah Farsi mfasiri wa Qur'an katika lugha ya Kiswahili, ana kitabu chake kimoja kinaitwa Bid'a za Matanga. Hicho kitabu ni kizuri sana. Huyu alikuwa mpaka ni kadhi wa Kenya kule.
Kwa hiyo yeye huyu ana kitabu chake hichi anachoelezea bid'a za matanga, mojawapo ni kuomba dua kwa kutumia chetezo. Na baadhi ya Waislamu ndugu zetu bado hili wanalifanyia, wakati halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Farsi yeye anasema hizi ni ibada za Majusi, kwa maana watu wa Persia, watu wa Irani wengine waliposilimu, walipoingia katika Uislamu walileta baadhi ya akida zao ndani ya Uislamu. Miongoni mwao ilikuwa ni kutumia moto, na hawa walikuwa ni waabudia moto, haswa watu wa Asia huko au watu wa Irani. Kwa hiyo walipoingia katika Uislamu wakaleta ibada ya moto. Kwa hiyo wakawa wanaomba dua zao kwa kutumia chetezo na ubani. Kwa hiyo wanafusha moshi, alafu wanakuwa wanaomba dua wakiimani kwamba dua zao zinapelekwa na ule moshi. Kwa hiyo na Waislamu nao wameiga, na leo watu wanazifanya, lakini hakuna hata dalili dhaifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya kitu kama hichi. Dua watu waombe moja kwa moja wazielekee kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wasitumie chetezo kama ambavyo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia watu wengine wanatumia ubani. Baadhi ya watu wanasema hapana, tunaleta harufu nzuri katika mazingira yale, kama ni ndoa inafungwa au ni msiba, kwa hiyo tunatumia hii kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Tunasema hapana, kwa sababu haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu tayari washaambatanisha kwamba labda ni kitu lazima kipatikane wakati wa kuomba dua. Kwa hiyo haikuthibiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kizushi, havikuthibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali letu lingine, ndugu yetu Muhammad wa Mtwara, yeye anauliza umeita mtoto Muhammad au Muhammad. Kwanza amekuja kwamba kuna hadithi ati Mtume anasema tuwaite watoto wetu majina ya Muhammad. Haikuthibiti hiyo hadithi moja kwa moja, bali imekuja ni katika majina mazuri ya Mtume. Mtume Muhammad jina lake, na masahaba wote na mitume wote waliotangulia, ni vizuri kuwaita watoto wetu majina ya hawa mitume. Kwa hiyo hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika majina mazuri. Kwa hiyo ukimuita Muhammad ni katika lugha ya Kiarabu, na ukimuita Muhammad ni kwa Kiingereza, bado ni maana ile ile. Lakini kumuita mtoto Mudi, pengine hili ndio katika kuharibu jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo haitofaa. Swali letu jingine ni bwana yetu Mwanaisha anasema mume kutoshiriki katika mazishi. Kwa kweli huyu anatakiwa nasaha, ujitahidi tu kuwasiliana naye na kukaa naye vizuri, umpe nasaha. Kwa kweli amefanya kitu ambacho si sahihi. Kama hakuwa na dharura, basi atakuwa amekukosea na anabidi akuombe radhi, na ikiwezekana vile vile umkalishe, umuelimishe, na hata ndugu na jamaa waweze kukaa na kuangalia tatizo ni nini, pengine kuna hasira fulani. Kwa hiyo ajitahidi kujitahidi kulifuatilia swali lako. Swali letu lingine ni ndugu yetu Abdurazaki anauliza kuhusiana na mikono, namna kati wa kuhirimia. Kwa hakika ni kunyanyua mikono yako namna hii, usawa wa masikio yako au usawa wa mabega yako, na wala mtu asifanye hivi tu. Mtu anahirimia sawa Allahu Akbar, mwingine anasema Allahu Akbar, anapiga mikono namna hii, hii yote inakuwa si sahihi. Usahihi ni kunyanyua mikono yako mpaka usawa wa masikio au usawa wa mabega kwa namna hii, na vidole unavinyoosha vyote, unavibana namna hii, kisha unahirimia sala yako na kufunga mikono yako vizuri, kisha unakamata mikono yako juu ya kifua namna hii. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohirimia sala yake. Ndugu yetu, swali letu la mwisho ni Sheikh Razak wa Dodoma. Yeye anasema kuna ulazima wa kusoma sura nyingine baada ya rakaa mbili za mwisho. Rakaa mbili za mwanzo katika swala ya rakaa nne unatakiwa usome suratul Fatiha, ndio lazima. Kusoma sura si lazima, hata rakaa zile za mwanzo, lakini hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Akisoma rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha anasoma na sura nyingine, rakaa ya pili anasoma suratul Fatiha na sura nyingine, rakaa mbili za mwisho au moja kama magharibi ni unasoma suratul Fatiha ndio lazima, lakini inayofuata sura nyingine sio lazima, kwa hiyo unaweza ukaacha. Lakini wakati mwingine kuna maimamu wanakwenda haraka, kwa hiyo ni vizuri hata ukasoma kul huwallahu ahad ili maamuma zako huku nyuma. Wakati mwingine imamu anakwenda kurukuu, maamuma wengine hata suratul Fatiha hawajamaliza, kwa hiyo ni vizuri na imamu akasoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha ili angalau kisimamo kiwe kizuri na kirefu, ili tuende sambamba katika sala zetu, tuende sawa sawa. Maana kuna imamu wakati mwingine anakwenda ananyanyuka bado maamuma zake hawajamaliza kusoma. Kwa hiyo ni vizuri imamu akawa ni mtulivu na swala yake ikawa ni ya khushui ili iweze kupatikana fadhila biiznillah tabaraka wa taala. Tutaishia hapo kwa leo kwa haya maswali tuliyopata kwa siku ya leo. Inshallah tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie na iwe katika mizani yetu siku ya kiyama, na kama tunakuwa ni wenye kukosea atusamee madhambi yetu, na nyinyi hali kadhalika mna nafasi ya kutukumbusha pale ambapo tunakuwa pengine tumekosea katika majibu yetu, kwa sababu tunaamini kuna wanachuoni wengi ambao pengine nao wanatusikiliza kwa wakati huu. Tunaomba tushirikiane, tusaidiane ili tuweze kufikia pale ambapo tunakusudia ni kuipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaishia hapo kwa leo kwa kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.